Mwanzo 1:1 hadi 10 tunaona uumbaji aliokuwa anaufanya. Kulikuwa na utupu, kulikuwa na giza, kulikuwa na maji, lakini kwa sababu ana nguvu zote, alichokuwa anatamka kinafanyaje? Kinakuwa. Na ukumbuke kabisa kwa tunapompokea Bwana Yesu akakaa ndani yetu, yule Roho aliyekuwa anafanya uumbaji, anafanya mambo yote, anakuwa anaingia kwetu. Kwa kuingia yule Roho kwetu, na sisi tunakuwa kama nani? Kama Mungu. Ambapo sisi maneno yetu sasa, ukimpokea Bwana Yesu, haya maneno ya kawaida. Ndio maana tunasema sasa, kuna mahali Mtume Paulo anashauri kwenye Wakolosai kule, anasema maneno yenu yakolee Mungu, mjue namna ya kumjibu kila mtu. Sasa na baadaye tunakuwa hatusemi kila kitu, kwa sababu tunajua sisi Roho wa Mungu wa uumbaji amekaa kwetu. Kwa tunapokuwa tunasema maneno yetu, tunakuwa tunaongea kwa makini sana. Ndio maana nasema bora hata unyamaze. Wengine unakuta yuko nyumbani anamwambia tu mtoto, wewe sisi ndio ni pumbavu, sijui wewe ndio umefanyaje, anamtukana, anafanyaje, anasema mambo ya kuwadharau. Kwa sababu vinywa vyetu sio kama watu ambao hawajampokea Bwana Yesu, tunakuwa tayari tumewekewa uumbaji. Ukitamka kitu kinafanyaje? Kinakuwa. Wewe ujifikiri kama wewe ndio wewe mwenyewe, kama ukiwa hapa kanisani unakemea pepo linakimbia. Ile nguvu inayokimbiza pepo bado unakuwepo hata nyumbani kumwambia mtoto wako wewe una akili. Mtoto wako zinafanyaje? Naondoka. Kwa lazima ukimpokea Bwana Yesu uwe na nidhamu ya kinywa. Ndio maana Bwana Yesu ukiona ana maneno mengi. Hata ukiangalia tu ile filamu unakuta unaona hata akiulizwa mambo mengi, yeye ajibu lazima wewe waseme. Anatulia. Anajua yeye hataki kwanza kujieleza sana, kwa sababu katika wingi wa maneno kunakuwa na uovu. Ukisoma Mithali 10:19 anasema katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na uovu. Ndio maana inatupasa sisi tutunze vinywa vyetu, tutunze ndimi zetu. Anasema kwenye Yakobo 3 pia pale, uangalie ulimi. Ulimi anasema asiyejikwa katika kunena huyo ni mtakatifu. Kwa sisi watumishi wa Mungu tunapaswa kutunza vinywa vyetu, tunataka kutunza ndimi zetu ili tutumikie Mungu, na matokeo ya utumishi wetu kuonekana ni pamoja na kulinda vinywa vyetu, pamoja na kuishi maisha ambayo, kwa sababu anasema mtu akisema anayo dini lakini hauzuii ulimi wake kwa hatamu, dini ya mtu huyo haifai. Utasoma Yakobo 1:26 27 pale. Anasema kumbe hata ukijitambulisha kusema unasali hapa, lakini huwezi kuzuia kinywa chako, dini yako haifai. Kwa sababu tunamwabudu Mungu mwenye nguvu zote, atusaidie kutunza vinywa vyetu. Yeye ana nguvu hata ya kuzuia ulimi. Kwa sababu kwenye Yakobo 3 amesema ulimi ni uovu usiotulia. Anasema ulimi umeleta mafarakano, ulimi mambo mengi, watu ambao walikuwa wanaenda na kazi nzuri. Hata watu wa mnara wa Babeli walikuwa na kazi, na Mungu alisema hakuna kitu kingeweza kuwazuia. Walikuwa na uwezo, wanajenga, wanafanyaje, wana morali ya kufanya kazi, wanafanya wako na moyo mmoja, wana kitu kimoja. Lakini alipowachafulia ndimi zao, alipowachafulia maneno yao, hakuna kitu walifanya. Ya kinywa changu yapate kibali mbele za Mungu. Kwa alikuwa ameomba kwanza kwa hata atakachokisema, hata atakachokiwaza kipate kwanza kibali kwa Mungu kabla hata akijatoka kuendea watu. Kwa sababu ya nguvu inayotokea ndani. Kwa Mungu wetu Bwana ni Mungu ambaye ana nguvu zote. God is almighty. Kwa Mungu atusaidie kuyajua haya. Kuna mambo ambayo unaweza usiyaone. Mungu wetu pia ni sifa nyingine hiyo, kwa sababu Mungu wetu ni roho, unakuta haonekani. Haonekani kwa macho, lakini sio kuwa hayupo. Kuna siku niliwahi kutafakarisha na watu, kuwatafakarisha watu kuwa jamani, kitu kuto kukiona kwa macho haimaanishi hakipo. Mimi nikajenga hoja zangu hivi kuwa kuna mtu amewahi kuiona hewa kwa macho tu hivi, hewa. Lakini bila hewa unaweza ukaishi. Haya, nikazungumza na ni kitu kingine cha pili kuwa nani amewahi kuona virusi kwa macho tu ya kawaida, virus? Kila mmoja anaweza kuona, lakini virusi hamna. Haya, nikaja nikawaambia kitu cha mwisho kirahisi. Wote tunaumwa njaa, lakini kuna mtu amewahi kuona njaa? Lakini sio unakuta kila siku unahangaika kutuliza, kila siku unahangaika unakula, unafanyaje, lakini hujawahi kuiona. Kwa Mungu wetu kama umuoni kwa macho yako tu hivi kawaida, haimaanishi hayupo, yupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu wetu yupo na ni halisi. Ukimwita anaitika. Hata kuja Amevaa nguo kama mimi hivi ili umuone useme sasa ndo Mungu kumbe huyu.